Jambo hili linaonyesha ishara njema na nia njema ya kuiunga serikali katika utekelezaji wa ahadi ya uboreshaji wa miundombinu katika mkoa wa Dar es Salaam kupitia miradi hii ya DMDP kama ambavyo imetanguliwa kusemwa, kama ilivyoelekezwa na mtendaji mkuu na katibu mkuu. Miradi hii ya utekelezaji wa awamu ya pili unatarajiwa kwenda kuboresha miundombinu mbalimbali katika jiji la Dar es Salaam, katika mkoa wa Dar es Salaam, ikiwemo ujenzi wa barabara za kisasa kabisa za lami, ujenzi wa masoko, ujenzi wa vituo vya mabasi, ujenzi wa mifereji ya maji ya mvua, maeneo ya wazi, pamoja na usambazaji wa taka ngumu. Ni dhahiri kabisa hatuwezi kuwa na jiji au mkoa kama wa Dar es Salaam wa kimkakati ambao hauna barabara nzuri za kuwafanya Watanzania watoke majumbani na waende kwenye shughuli zao za biashara, watoke majumbani waende kwenye shughuli mbalimbali za kazi zao, kama hatujaboresha miundombinu ya barabara. Fikra za ujenzi wa Dar es Salaam, fikra za ujenzi wa majiji, ujenzi wa miji, fikra hizi ziliamshwa na rais wetu Dr. Samia, na yeye mwenyewe ndio aliyewaza na kuota ndoto za ujenzi wa majiji yote katika taifa letu hili, ujenzi wa miundombinu, masoko. Alidhamiria rais wetu kusogeza huduma karibu kwa wananchi. Ujenzi wa barabara unakwenda kupunguza msongamano katika barabara zetu tulizo nazo. Ujenzi wa barabara unakwenda kuhakikisha magari yetu tunayotumia katika barabara hizi hayaharibiki, lakini amekusudia kwenda kusogeza uchumi kwa wananchi. Ukijenga barabara nzuri, maana yake Watanzania watatoka majumbani, watafika kwenye shughuli zao karibu. Matumizi ya mafuta yatapungua, gharama itapungua ya maisha, uchumi utaongezeka. Na hii ni ndoto za rais wetu Dr. Samia alizokusudia kwenda kufanya makubwa katika jiji la Dar es Salaam. Na mimi hapa lazima nimpongeze mwenyekiti wa chama, amesema maneno hapa na ninyi mmesikia. Ni matarajio yangu na matumaini yangu yale aliyosema mwenyekiti yatazingatiwa, hasa kwa mkoa huu, mkoa muhimu katika nchi yetu Tanzania. Mwenyekiti amezungumza mengi, na haya ndiyo sababu rais wetu anakwenda kutekeleza mradi huu. Mradi huu ni ndoto za Watanzania. Fikra hizi hazikuanza kwake rais wetu pekee, alikuwa nazo rais baba wa taifa, rais wa awamu ya kwanza, Rais Samia. Yeye akaamsha fikra za baba wa taifa za kusogeza huduma kwa wananchi. Haya yalikuwa ni maoni ya rais wa awamu ya kwanza. Rais wetu Dr. Samia amevaa viatu vya rais wa awamu ya kwanza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tumpigie makofi mengi sana rais wetu. Na ndio sababu mimi nikaona kama jiji hili, kama mkoa huu tunakwenda kuboresha miundombinu hii, tunajenga masoko, tunakarabati na kujenga barabara zote kabisa, zaidi ya kilomita karibu 200 zimezungumzwa hapa, 250 zitakwenda kujengwa na mikataba inakwenda kusainiwa leo. Na nikaona hakuna sababu ni kwa nini Dar es Salaam kusiwe na jiji la Dar es Salaam. Mpaka leo tunasubiri nini, katibu mkuu? Ni lazima Dar es Salaam hii, hapa ndio makao makuu, kitovu cha biashara. Makao makuu ya biashara ni Dar es Salaam. Makao makuu ya nchi yako Dodoma. Huo ndio ukweli. Na Dar es Salaam hii tukiijenga vyema, maana yake taifa litaongeza mapato, kodi zitaongezeka, watu mbalimbali wageni watakuja hapa kuishi na kufanya biashara. Sasa katibu mkuu, mchakato wa uanzishwaji wa jiji la Dar es Salaam usichelewe, ufanyike mara moja, ili tunapokwenda mwakani 2025 Dar es Salaam iwe na jiji la Dar es Salaam ambalo miundombinu ndio inakwenda kujengwa sasa. Na ninaamini mwenyekiti unaniunga mkono katika eneo hili. Sasa katibu mkuu, mchakato huu Mheshimiwa Rais alikushaelekeza muda mrefu. Wataalamu wako waharakishe, wasinichokonoe chokonoe, waharakishe. Waharakishe mara moja ili jiji la Dar es Salaam twende tukalirekebishe na tukalianzishe mara moja. Na hii ndiyo matumaini ya wana Dar es Salaam, wanasubiri TAMISEMI tutangaze mara moja. Kwa hiyo nikuelekeze katibu mkuu, Kwa sababu maelekezo haya ni maelekezo ya rais wetu Dr. Samia. Lakini pia tunatambua kwamba tunaendelea na mchakato wa uendelezaji wa maeneo ambayo yalikuwa yakisumbua sana na mafuriko katika bonde la Msimbazi. Na eneo hili Mheshimiwa Rais alikwisha toa maelekezo ya kina kabisa kuhakikisha kwamba tunaanzisha wanaita Metropolitan City katika eneo lile la mradi wa Msimbazi, wa mto Msimbazi. Tunatambua kwamba eneo lile lina ukubwa wa takriban hekta 57. Hekta 57 tulikwisha kubaliana wapatikane wawekezaji wakubwa ambao watakwenda kufanya ujenzi wa miundombinu mikubwa katika eneo lile. Katibu Mkuu, wakaribishe wawekezaji waje tukae nao ili waende wakarekebishe pale kujenga mji wa kisasa katika eneo lile linaloanzia kuanzia Pugu mpaka kuingia karibu eneo la Oysterbay. Maelekezo haya Mheshimiwa Rais alikwisha yatoa siku nyingi. Wataalamu wako natambua kwa sasa kipaumbele ni uchaguzi, lakini waambie waharakishe mchakato wa kwenda kuanzisha Metropolitan City katika eneo hili ambalo ni eneo la kimkakati tunalokwenda kujenga mto utakaopeleka maji kuanzia Pugu mpaka eneo la Oysterbay ili kuondokana kabisa na mafuriko katika eneo letu la jiji hili, jiji la Ilala. Lakini na senti 41 ambayo itakwenda kujenga zaidi ya kilomita 63.66 za barabara, na mikataba iliyobaki ina thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 262 milioni 465 laki 285 elfu 305 na senti 61 itakayokwenda kujenga zaidi ya kilomita 104.56 ambayo itasainiwa ndani ya mwezi Novemba. Tumpigie makofi mengi sana rais wetu Dr. Samia kwa kuleta fedha hizi ili kusudi kwenda kuwasaidia Watanzania hasa wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa kiasi kikubwa ucheleweshaji unatokana na taratibu ndefu za uandaaji wa miradi inayotumia mikopo ya Benki ya Dunia kama ambavyo nimetangulia kusema, pamoja na taratibu za manunuzi. Napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana wawakilishi wa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, waheshimiwa wabunge, tuwapigie makofi mengine mengi kabisa. Kama ambavyo nimetangulia kusema, hizi ni ndoto zao wabunge wote wa mkoa huu wa Dar es Salaam. Walikuwa ni msukumo, wabunge wa mkoa huu walikuwa ni kipazio, walinifuata wakati wote popote nilipokuwa kunisisitiza kukamilishwa kwa harakati za mchakato wa utekelezaji wa miradi hii. Ninawapongeza sana wabunge wote kupitia mwenyekiti wenu mbunge wa Kigamboni, peleka salamu hizi Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la Temeke, mpelekee salamu hizi mwenyekiti. Tunawashukuru kwa msukumo wenu, na sisi ofisi ya Rais TAMISEMI kupitia TARURA hatukulala kuhakikisha kwamba michakato hii imekamilika kwa wakati ili tuweze kusaini mikataba hii leo. Ninawaomba wananchi na ninawaomba wawakilishi wananchi muwashike mkono wakandarasi hawa wanapokwenda kwenye majimbo yenu, nendeni nao, msiwaachie. Mikataba hii ina muda na ninyi ndio mnabeba maono ya wawakilishi kwenye maeneo yenu. Hakikisheni baada ya kusaini hapa leo, kila mmoja wenu awashike mkono wakandarasi wanaohusika na miradi hii ili kusudi wasiende kuchelewesha. Na mkuu wa mkoa mmemsikia hapa, na baada ya kusaini leo mikataba hii tutakukabidhi mkuu wa mkoa, shughulika nao watu iwapo miradi hii itachelewa, msiwaachie hata kidogo. Tumejionea kwenye miradi ya TACTIC ya maboresho ya miji kwenye baadhi ya maeneo kumekuwepo na ucheleweshwaji wa utekelezaji wa miradi hii. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, hili sasa tunakukabidhi wewe. Tukimaliza leo, maana yake mimi nitakuuliza wewe, miradi inakwendaje mbele? Kwa hiyo nikuombe na nikuelekeze wakandarasi hawa, baada ya kusaini leo, kesho kaeni nao ili wawaambie ni wakati gani wanakwenda kuanza kutekeleza. Lakini pili, Wapelekeni kwenye majimbo yote ambako miradi hii inakwenda, kwa sababu ni vyema Watanzania wakajua wabunge wamepigania sana miradi hii, wabunge wanaotokana na CCM wamepigania miradi hii, na pengine wao ndio waliomuomba Mheshimiwa Rais Dr. Samia ili kusudi miradi hii ije katika mkoa wa Dar es Salaam. Mbunge wa Ubungo alipambana sana kuhakikisha miradi hii inakuja. Nitashangaa sana nikiona kuna mtu huko anatambatamba anasema yeye ameleta miradi hii kule Ubungo, wakati mbunge wa Ubungo Profesa Kitila Mkumbo amepambana sana miradi hii kuja. Mbunge wa Temeke kapambana sana miradi hii kuja. Mbunge wa Kigamboni kapambana sana miradi hii kuja. Mbunge wa Ilala ndo usiseme. Ndani ya bunge, nje ya bunge, Mheshimiwa Zungu alihakikisha miradi hii inakuja na mikataba inasainiwa kwa haraka, na ninyi mmemsikia. Mbunge wa Ukonga hali kadhalika alipambana sana. Mbunge wapi nimemsahau? Mbunge wa Segerea Mheshimiwa Bona, yeye kila siku bungeni maswali yake ni lini miradi hii inatekelezwa, na tunampongeza sana kwa kuwapigania wananchi wake wa Segerea. Amefanya kazi kubwa na kazi nzuri sana. Baada ya leo, baada ya kusaini leo, waheshimiwa wabunge, tunatambua wako wakandarasi wakisha saini mikataba wanatulia majumbani. Sasa wabunge, ndugu zangu, hii ni turufu hii. Hii ni turufu. Msiwaachie hawa, nendeni nao mkawatambulishe kwa wananchi. Kazi hii kubwa mmeifanya ninyi. Kesho asitokeze mtu hapa akasema a, mimi ndio niliwaleta, sijui nitafanya lele. Hapana, ni wabunge hawa wanaotokana na CCM ndio waliosababisha jambo hili kubwa kutokea siku hii ya leo. Kwa hiyo niwapongeze, tuwapigie makofi mengi sana wabunge hawa. Wamefanya kazi nzuri sana ya kibunge, kazi nzuri sana ya uwakilishi wa wananchi wanaowakilisha katika majimbo yao. Ndugu wananchi, matarajio yetu sote ni kuwa miradi hii itakwenda kuleta mabadiliko makubwa katika mkoa wetu huu wa Dar es Salaam, mabadiliko chanya kabisa. Na tunaamini miradi hii ya awamu ya pili itakwenda kuleta mapinduzi makubwa kuliko pengine ile miradi ya awamu ya kwanza. Sisi wote hapa ni mashuhuda. Mabadiliko haya yaliyofanywa katika awamu ya kwanza, mkoa wa Dar es Salaam uliboresha jumla ya kilomita 207 awamu ya kwanza. Na hapa niwapongeze sana mamea, meya wa Kinondoni, meya wa wapi Ilala na meya wa Temeke, nawapongeza sana. Meya wa Ubungo pia nisikusahau, na Kigamboni, wote tusimame. Ninyi mnafanya kazi kubwa sana ya kuwakilisha wananchi kupitia mabaraza ya madiwani, nawapongeza sana. Katika ile awamu ya kwanza lazima tukiri kwamba mchango mkubwa wa kilomita hizi 207 ulifanywa na mamea kupitia mabaraza ya madiwani, nawapongeza sana. Na hapa nikimwangalia meya wa Kinondoni naona kabisa namna ambavyo alitenda haki pale Bwawani Bwawani na maeneo mengine. Hongera sana. Tuwapigie makofi, makofi hayatoshi hayo. Ninawapongeza kwa sababu kupitia mabaraza ya madiwani mlifanya kazi nzuri sana kupitia mabaraza kutambua maeneo korofi. Ninyi mkashirikiana na wabunge katika maeneo yenu. Ndio sababu tukarekebisha na kuhakikisha kwamba barabara zimejengwa kwa kiwango cha lami awamu ya kwanza ya utekelezaji wa mradi huu, ambapo zaidi ya kilomita 207 za barabara zilijengwa na kilomita 75 za mifereji ya mvua. Masoko zaidi ya 10 yaliboreshwa, ambapo zaidi ya shilingi bilioni 690 zilitumika awamu ya kwanza. Awamu hii ya pili inatarajia kwenda kujenga kilomita 250 za barabara pamoja na kilomita 90 za mifereji ya maji ya mvua, vituo 9 vya mabasi, masoko 18, ujenzi wa madampo matatu ya kisasa kabisa kwa ajili ya usimamizi wa taka ngumu. Hii ni dhahiri kuwa serikali hii ina nia ya dhati kabisa ya kwenda kuboresha maisha ya wananchi wa mkoa huu wa Dar es Salaam na kuboresha muonekano wa jiji letu hili la Ilala, halmashauri na manispaa ya Temeke, Halmashauri manispaa ya Ubungo na maeneo mengine ambako rais wetu Dr. Samia anakusudia kwenda kuboresha miji yetu hii katika halmashauri zote za mkoa huu wa Dar es Salaam na majimbo yote katika mkoa wa Dar es Salaam. Ndugu wananchi, ni dhahiri kuwa miradi hii itakwenda kuleta mapinduzi makubwa ya wananchi, mwananchi mmoja mmoja na wananchi walio wengi. Ni makusudio yetu kama serikali na sisi ambao tunatekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwenda kubadilisha maisha ya Watanzania katika mkoa wa Dar es Salaam. Niwaombe sana wasimamizi wa mradi huu, mkuu wa mkoa, TARURA mkoa, hakikisheni mnajipanga vyema ili wakandarasi wasicheleweshe mradi huu. Serikali haina changamoto ya fedha, nimekwisha sema miradi hii ina fedha za kutosha za kuwalipa wakandarasi, na TAMISEMI hatujawahi kuwa na changamoto ya fedha. Hivyo mkandarasi asimamiwe. Baada ya leo, kwa namna mikataba inavyotaka, hakutakuwa na nyongeza hata siku moja ya utekelezaji wa miradi hii. Hata siku moja hatutaongeza. Mkuu wa mkoa, nenda mkasimamie. Dhamira ya rais wetu iende ikatimie kwa Watanzania wa mkoa huu wa Dar es Salaam. Amekusudia kila mwana Dar es Salaam afikiwe kupitia miradi hii. Barabara zinakopita, majengo yanapojengwa, Watanzania wa Dar es Salaam, miradi inapokwenda kutekelezwa, watekelezaji wa miradi wanufaika wawe ni wa Dar es Salaam. Kama ni wajenzi watoke Dar es Salaam, hapa hapa Dar es Salaam wapatikane wajenzi hapa hapa watakaokwenda kusaidiana na wakandarasi waliokabidhiwa kazi hizi. Lakini pia miradi hii, barabara zinapokamilika, zitumike na watu wa Dar es Salaam na wananchi wengine kutoka mikoa mingine watakaopita Dar es Salaam. Lakini kubwa, barabara hizi ziende zikapunguze changamoto za foleni katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Ndugu wananchi, mwisho na si kwa umuhimu, napenda nitoe rai kwa Katibu Mkuu TAMISEMI kwa kushirikiana na Katibu Mkuu mtendaji mkuu wa TARURA kuhakikisha utekelezaji wa mikataba hii unafanyika kwa ufanisi mkubwa kama ilivyofanyika katika awamu ya kwanza, hali iliyopelekea wabia wa maendeleo kutuamini na kutupa tena awamu nyingine ya kutekeleza miradi hii. Napenda kuziasa timu ya uratibu wa miradi hii, Ofisi ya Rais TAMISEMI na timu za utekelezaji wa miradi kutoka katika halmashauri na TARURA kuhakikisha wanatekeleza mikataba hii kwa bidii na weledi mkubwa, ili mwisho wa siku wananchi wa mkoa huu wa Dar es Salaam waweze kunufaika na uwekezaji huu mkubwa ambao unafanywa na serikali inayoongozwa na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini maelekezo yangu pia, ujenzi wa barabara hizi na yale yote yanayokwenda kujengwa, mhakikishe unazingatia thamani ya mradi. Aidha, miradi hii izingatie mahitaji ya wananchi, hususan kama tunakwenda kujenga soko. Je, tuna uhitaji wa soko katika eneo hilo? Natambua kwamba yako maeneo yamejengwa masoko lakini hayatumiki mpaka leo hii. Yako maeneo tumejenga masoko lakini hakuna wananchi katika maeneo hayo wanayohudumiwa katika masoko hayo. Kusiwe na miundombinu inayojengwa ambayo badala yake inakamilika lakini wananchi hawaitumii miundombinu hiyo. Kwa hiyo haya yote miyazingatie. Mtendaji mkuu wa TARURA miyazingatie haya. Tunapokwenda kwenye miradi ya masoko, natambua kwamba tunakwenda kujenga masoko zaidi ya 20 katika mkoa wa Dar es Salaam. Hakikisheni masoko hayo yawe ni yale yenye uhitaji kwa wananchi katika maeneo hayo. Naziagiza halmashauri zote mkoa wa Dar es Salaam na halmashauri zote nchini, pindi tunapoanzisha miradi hii ya ujenzi wa masoko, pindi tunapoanzisha miradi ya ujenzi wa stendi za mabasi, tayari muwe tayari kuwajengea uwezo wa wafanyabiashara katika maeneo hayo, ili ujenzi unapokamilika wafanyabiashara waweze kuyatumia maeneo hayo. Lakini pili, mchakato wa kupisha maeneo hayo kwa ajili ya wakandarasi kuweza kushiriki. Kwa hiyo mikoa yote nchini ambako miradi hii inakwenda kutekelezwa, hakikisheni mnawashirikisha wananchi ili kusudi wananchi wawe na mchango mkubwa wa kutambua kile ambacho serikali yao inafanya, lakini na wao kuwa na maamuzi katika maeneo yao. Katika maeneo haya Ya ujenzi wa masoko au vituo vya mabasi vinapokamilika, wafanyabiashara waliokutwa katika maeneo haya hakikisheni wanapewa kipaumbele cha kukabidhiwa maeneo hayo, na haya ndiyo maelekezo ya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu wananchi, sasa niko tayari kushuhudia utiaji saini wa mikataba hii ambayo inakwenda kuleta mapinduzi makubwa katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Niko tayari sasa kwa ajili ya utekelezaji wa eneo hilo.
Piga shangwe kubwa na vigelegele vingi sana. Dar es Salaam oye!